Kwa watu ambao wana nafasi ndani ya serikali, wengine hatima zao bado nazihitaji mbele ya safari, ukawaambie wawe makini kwa sababu ya hiki ambacho nakuonyesha.
To the people that have power in the government, some their destiny, I still need them in the journey. Tell them to be very careful because of this that I'm showing you.
So mara nikaona mjumbe aliyekuwa anatumwa kutokea Dodoma, na alikuwa amechukua chupa nyeusi, ndani yake kulikuwa na sumu kali sana,
Then I saw a messenger that was sent from Dodoma. He was holding a black bottle. In it there was a poison
ili kumuua mtu mkuu, mtu wa tano,
so that it can kill a great person, a fifth person,
afe kabla ya mwezi Oktoba.
to die before the month of October.
Ilikuwa ni chupa nyeusi sana.
It was a black bottle.
Alitumwa aweze kumwangamiza mtu mmoja kati ya wale wa vile viti vitano,
He was sent to destroy one person among those sitting on the five chairs.
mkubwa sana, ambaye kama akifa bendera zitakwenda nusu mlingoti.
A great person that if he or she dies, the nations will.
So akaniambia, nenda ukatoe taarifa na utoe tahadhari kwa viongozi wote wakubwa walio na nafasi kubwa katika taifa hili.
So he told me, go and give a news and give a warning to all the great political leaders that have power in this nation on August.
Mwezi wa 8 huyo mjumbe amekwisha kuandaliwa mpaka sasa, amepewa maelekezo yote, na ndani ya maelekezo daktari mmoja amekwisha kuandaliwa ambaye ataweza kuandaa kitu mfano wa dawa, lakini sio dawa, itakuwa ni sumu kali ili kumlaza na kumwondoa huyo mtu.
That messenger has already been prepared, and he has all the instructions. And in those instructions, a doctor has been prepared that shall be able to prepare something in the resemblance of a medicine, but it is not a medicine, but it shall be a poison, so that it can kill and eliminate.
Watu wengi wametulaumu sana, lakini fikiria nyinyi ndio wasomi. Juzi mama ameenda kukopa 1.3 trillion deni, na tuna majengo hivi sasa ya madarasa, ya vituo vya afya ambayo yanajengwa kwa tozo. Hivi ipi bora? Sisi Watanzania wa miaka 60 ya uhuru kuzidi kukopa na madeni, au tubanane banane hapa hapa tujenge wenyewe bila madeni haya makubwa makubwa yasiyoeleweka? Ni lini sisi tutafanya wenyewe? And how? Tutembeze bakuli, ndio heshima. Tukishakopa tunapiga makofi. Sisi wakukopa kila siku. Tukasema pitisha tozo, anayetaka asiyetaka, pitisha tozo. Lazima tuanze kujenga wenyewe. Nani atatufanyia? Yuko wapi huyo mjomba? Tukapitisha. Sasa 2025 mtaamua. Mkitoa waliopo nayo sawa, waje watakao kuwa kazi yao kwenda kukopa. Endapo hiyo ndio namna ya kurani nchi.